Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Zaidi ya wanafunzi 120 wa ngazi ya stashahada, shahada na stashahada ya uzamili wa uongozi kutoka Taasisi ya Uongozi na Chuo Kikuu cha Aalto Finland wametunukiwa vyeti vyao baada ya kuhitimu. Miongoni mwa wahitimu ni Mkuu wa Mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Elisha Gaguti, ambapo ameelezea sababu ya kurudi darasani.
Mheshimiwa, labda pengine leo hii umehitimu, lakini Watanzania na dunia kwa ujumla wangetamani kujua ni ngazi gani ambayo umehitimu, lakini pengine kwa nini uliamua tena kurudi kuongeza elimu?
Sasa mimi niwashukuru kwa kupata muda huu. Ili kwanza nimehitimu leo postgraduate diploma ya leadership au inaitwa stashahada ya uzamili ya uongozi inayoendeshwa na Chuo cha Uongozi na kushirikiana na Aalto University ya Finland. Na niliamua kufanya programu hii maalum kwa sababu baada ya kupata madaraka ya uteuzi kwanza kama mkuu wa wilaya na baadaye kama mkuu wa mkoa wa Kagera, na kukutana na changamoto mbalimbali katika tasnia ya uongozi, nilifikiri kuna umuhimu bado pia wa kurudi darasani na kujifunza mbinu za sasa za uongozi. Katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku, saa unakuta ziko changamoto au mapungufu, na saa unakuta sisi viongozi tumekuwa ni sehemu ya changamoto zenyewe, tumekuwa tunasababisha matatizo katika uongozi wetu, na hivyo tutakuwa hatuna tija kubwa sana. Kwa hiyo nilikaa chini nikafikiri ni muhimu nikapata mafunzo ambayo yatanisaidia mimi mwenyewe binafsi kubora katika uongozi, lakini kupitia mimi kuweza kuwasaidia wenzangu kufanya uongozi bora, uongozi wa kimapinduzi wenye tija zaidi na kukabiliana na changamoto za leo na za kesho kwa nchi yetu. Tunafahamu nchi yetu kwa sasa Tanzania, nafikiri inahitaji viongozi wana mapinduzi, viongozi wa mabadiliko katika ngazi zote. Kana ngazi ya kitaifa wanatuongoza sahihi, lakini sisi tuliko chini huku pia tunabidi tuwe wazuri sana ili tuweze kutafsiri maono ya viongozi wa juu vizuri na wananchi wetu wanufaika wakubwa zaidi kuliko ilivyo sasa.
Tupo katika uongozi wa awamu ya sita pengine, na leo hii umehitimu katika chuo cha uongozi. Hii unaweza kuihusisha vipi na awamu hii ambayo tupo sasa?
Muktadha ni ule ule kwamba mwelekeo wa nchi yetu uko wazi, umeshatolewa, ni mwelekeo wa kufanya kazi kwa bidii na kazi inaendelea. Kwa ni wajibu wetu sisi viongozi wa ngazi zingine hizi kuunga mkono jitihada hizo kwa kasi kubwa zaidi ili nchi yetu kupata mafanikio makubwa kuliko ilivyo sasa. Kwa ni rai yangu kwa viongozi wenzangu wa ngazi zote kuendelea kujibidisha katika kujifunza mbinu za kisasa za uongozi. Tumia sasa hivi tunajifunza online kwa ngazi zote, tuweze kujifunza ili tuweze kuwa na tija zaidi kwenye kazi ambazo tunazifanya kuliko kubweteka tunakufikiri sababu umeshateuliwa kuwa kiongozi umeshamaliza yote na kwamba utafanya jinsi ambavyo unaona inafaa. Ni muhimu kuendelea kuangalia mikakati mipya ya uongozi itoe msaada kwenye tija kwa taifa letu.
Umesema hapa kuna njia mbili ambazo zinatumika kwa ajili kusoma katika hichi chuo. Kuna njia ya online lakini kuna njia ya kwenda kama wanafunzi mwingine ambao wanafanya. Wewe ulikuwa unatumia ipi kwa online ama ulikuwa unaenda, na ulikuwa unatengaje muda wako wa kazi na muda wa masomo?
Kikubwa kwanza ni dhamira ya kutaka kujifunza. Ukishakuwa na dhamira, mengine yote yatapata sababu na muda utapatikana. Kama hapo ulivyoona, pamoja na kuwa ilikuwa tunasoma online, kulikuwa na walimu darasani, ilibidi kila mwezi upate fursa ya kuwa darasani sio chini ya siku mbili. Lakini kwa sababu ya umuhimu wa masomo yenyewe na umuhimu ambao nilifikiria mimi na uhitaji ili niweze kuwa kiongozi bora zaidi kuliko nilivyokuwa, nilifikiri ni muhimu nitenge muda huu, na naamini kwa mafanikio niliyopata katika kozi hii itakuwa chachu kubwa zaidi kuliko ambavyo nisingehudhuria kozi hii. Ni matumaini yangu nitatoa mchango mzuri zaidi kwa nafasi yote itakayopangiwa ya uongozi, na hata nisipopata nafasi katika swala hili, kushakuwa binadamu ni kiongozi wakati wote. Kwa kila mahali tunapokuwa ni muhimu ukawa na weledi na utoshelevu wa kutosha wa ujuzi wa kufanya uongozi, na naamini kozi hii itanisaidia sana kwenda mbele kuliko ambavyo ilikuwa hapo awali.